Sielewi kabisa. Mimi mtoto ananichanganya. Mtoto ananichanganya. Mtoto gani? Mtoto ana miaka 3 mkubwa anakuwa haraka kama mtu mwenye miaka 10. Sasa mtoto gani? Mtoto hafanani na mimi hata kitu kimoja. Najaribu kuongea na mke wangu hata hawajibiki kwa lolote. Sasa hii ni kunidhalilisha. Hata watu wanapoona hivi vitu, mimi nadhalilika mtaani. Lazima aniambie ukweli, ule mtoto wa kwangu wa nani?
Ngoja sasa baba, kwanza twende taratibu haya mambo. Wewe umekuja kunifokea baba mkwe au kumfokea mke wako mbele zangu?
Mimi sifoki, lakini mnatakiwa mfike mahali mnionee huruma. Mjue mimi nahangaika, nateseka. Si wanaume tunateseka sana kwenye haya maisha. Kwani nafanyiwa hivi? Mtoto hafanani na mimi hata kitu kidogo. Sura sijui la nani? Mtoto wa ajabu. Mtoto kwanza na mambo ya ajabu ananitisha. Ina maana mama wewe hujui kwamba yule mtoto ana miujiza?
Baba, ukiongea hivyo kama charani, mimi nakuwa sitakuelewa vizuri, kwa sababu mwanzoni mwa kikao chetu haukusema kwamba labda mambo yatakuwa ni mengi, tungechukua daftari na kalamu tukapata kuorodhesha hivi. Lakini sasa imekuwa bebe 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 bebe. Sasa hii nini? Hivi mnaishije na mtu wa kiume huyu?
Umuone gani nipogo hivi kila siku yani. Haelewekagi wala hatabiriki. Yaani ipo hivi hivi.
Shida iko hapa. Huyu mtoto ni wa nani? Kwa sababu naona huyu mtoto ni wa tofauti, ana vitu vya ajabu vya kunitisha, cha kwanza. Cha pili, mtoto anakuwa kuliko mwanadamu wa kawaida. Mtoto anakimbia hivi, ana miaka 3, ukimwangalia kama ana miaka 10. Akifika miaka 10 sana anakuwa mzee yule. Sasa ndio mambo gani ya jamani? Mnionee hata huruma mimi.
Ngoja swali jingine linakuja baba. Wewe hutaki kupata mbegu ndefu katika familia yako? Yaani katika mzao wako wewe hutaki kupata mbegu ndefu?
Lakini
Sio cha lakini, mimi sitaki maelezo, toa maneno kuntu kwamba hutaki kupata mtoto mrefu awe mrefu kama vile Unju bin Nuki ambaye binadamu mrefu kuliko binadamu yote ulimwenguni. Si ndio hivyo jamani? Kwanza inakuwa ni sifa kwako. Yeye mtu mfupi, baba mama mfupi, wamepata mtoto mrefu. Sasa huoni sifa?
Sifa kwanza babangu mimi mrefu.
haya sawa, tukienda kwenye mambo ya miujiza mimi nakuta ina maana wewe hujui kwamba mtoto wako ana mambo ya miujiza?
Sidhani kama anajua huyu.
Mimi nilijua ningeambia babangu.
Haya, ni hiyo mimi mambo hayo sisi kwetu haya. Mambo hayo sisi kwetu sisi kwenye mambo yoyote tulionayo katika kimila na nini, hatuna masuala ya mila. Sisi familia yetu imenyooka kuanzia mimi, babu yangu, babu yake, baba yake, huko. Nini? Huyu unaishije kweli naye timamu huyu? Kweli huyu timamu huyu?
Baba ndio yaonege tu hapo.
Wewe ndio yule uliotoa barua ya uchumba, posa, bado ukaniambia mtu tayari mke wangu mjamzito.
Sasa nini mume wangu?
Kuna nini? Sasa huku kaenda wapi? Hebu nenda kamwangalie huku, kamlete uje naye hapa. Kamshike mkono. Mimi siwezi mambo yenu haya. Mshike mkono.
Muoneni sasa ndio.
Baba vipi? Wewe, mbona watu jamani, nyewe mnaenda wapi? Mashaka matupu jamani. Mtu wa kiume huyu ni shida jamani. Hizi mahari tunapokeaga hizi barua za posa utakao uchunguze kwanza mtoto unayemuozesha ni nani mtu wa kiume huyo. Si kama hivi. Sasa hujaona kikao, mnaondoka mnaondokaje? Niwafuate huko huko. Mimi sitaki mambo ya
Nini?
Bwana yako kuna shida gani mume wangu? Kuna shida gani wewe? Eh?
Hivi hujamuona Bite pale?
Bite?
Bite amekuja, nimemuona kwa macho yangu, wewe hujamuona?
Ah. Sasa hivi naamini kwamba kweli mume wangu haupo sawa sawa kichwani.
Hivi nimemuona kwa macho yangu mawili, namuona pale, nyinyi hamjamuona. Ina maana wewe una shida ya macho.
Kwa hiyo Bite mume wangu muone wewe peke yako, si ndivyo eh? Ah.
Sasa mnanichanganya mimi, yani mnanichanganya. Haya mambo ndio naona familia yangu inakuwa kama mzigo kuibeba, lakini hebu tuondoke kwanza hapa. Hebu tuondoke twende kwanza nyumbani, tutajadili nyumbani. Kisha mimi hii familia itanishinda hii.
Bite mwanangu.
Abe mama.
Ulibaki nyumbani kama nilivyokuambia eh?
Ndiyo.
Haukutoka eh?
Basi sawa.
Wewe kwa nini kanikimbia kule? Kwa nini wewe na huyo mwenzio mkaamua kunikimbia?
Yaani baba, subiri tu nikuitie ile kuelezea mwenyewe. We Babite!
Kwani wewe amekueleza nini?
We Babite!
Baba Bite njoo bwana.
Babite!
Nyinyi mnanivurugia mambo yangu siku nzima imeharibika kwa ajili yenu. Mimi kwa mipango yangu mingine mingi tu. Wewe baba kuna nini?
Ehe.
Sasa mzee, nitakuja tutazungumza huko nyumbani.
Mimi nimekufuata mpaka huku mguu mosi mguu pili, nimevunja wakati wangu na kuja huku kuliko miadi kibao mjini. Wakuja niambia tena tunafuata kule. Maana yake nini? Mimi sina kuja kwa mimi wewe.
Yaani alivyokuja kule kwako eti madai. Sasa nini?
Unasikia mzee?
Na mbona kama una kigugumizi kama maneno yako hayasikiki vizuri?
Ngoja baba nikwambie, tulipokuja pa nyumbani kwako pale eti madai yake kamuona Bite.
Huyo Bite huyo hapa. Bite ulikuja nyumbani kule?
Hapana.
Haujaja nyumbani? Ah baba. Imekuwaje?
Nitakuja. Nitakuja nyumbani.
Baba, nikushauri tu, wasiliana na familia yako. Kuna kitu kwenye familia kinakutafuna taratibu. Kama hujui basi jua. Sawa?
Ila nitakuja.
Kuna kitu dosa lala. Yaani makelele, siku imeharibika. Mambo nakuja huku ndio hivyo. Bite huyo, Bite kuja nyumbani kwako. Bamko tunataniana, tumeanza utani mimi na wewe. Tumeanza utani.
Mimi nitakuja lakini
Basi tusamee, tuachane nayo.
Bwana haya bwana, hii inatoka siku hizi.
Hamna hapa kutusha nzima sasa hivi.
Yaani nyinda.
sasa.